Sasa leo biidhnillahi taala tutaingia katika mlango mwingine ambapo qala Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, babun, mlango. Mlango huu akaupa jina unaitwa Fadli Tauhidi wama yukaffiru min adh-dhunubi, fadhila za tauhid, ubora wa tauhid na yale yanayofuta madhambi. Ubora wa tauhid na yale yanayofuta madhambi. Leo ndio tutaingia katika mlango huu, fadhli tauhid, ubora wa tauhid, wama yukaffiru min adh-dhunub, na yale yanayofuta katika madhambi. Moja kwa moja qala Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wa qawlihi, ama wa qawli llahi ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema. Ameanza kwa kauli ya Allah katika kuzungumzia fadhli tauhid, ubora wa tauhid, wama yukaffiru min adh-dhunub, na yale yanayofuta katika madhambi. Ameanza kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul An'am aya ya 82, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu, wale ambao wameamini, wale ambao ni waumini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na hawakuchanganya imani yao na dhulma. Wale ambao wameamini, bimaana wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hawa ni waumini. Lakin walam yalbisu imanahum bidhulmin, hawakuchanganya imani yao na dhulma, yani hawakuchanganya imani na dhulma moja kwa moja. Watu hawa ambao wamemwamini Allah na hawakuchanganya imani yao na dhulma, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika lahumul amn, watu hao ndio watakaokuwa na amani. Watu hao ndio watu wenye amani duniani na akhira. Wahum muhtadun, na hao ndio watu walioongoka. Hao ndio watu waliokuwa wameongoka, yani wameongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wale waliomwamini Allah na kisha hawakuchanganya imani yao na dhulma, hao ndio watu ambao watapata amani hapa duniani na akhira, na ni watu ambao wameongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana hao ndio watu walioongoka, wa hum muhtadun, hao ndio watu walioongoka. Munasabatu hadha albab alkitab at-tauhid, munasib wa mlango huu katika kitabu at-tauhid, lamma bayyana fi albab alawwali wujub at-tauhid wa ma'nah, pale ambapo tulipobainisha katika mlango wa kwanza huko nyuma tuliposoma wajibu wa tauhid pamoja na maana yake, tuliweza kuangalia wajibu wa tauhid pamoja na maana yake. Kila Muislamu atakana afahamu, yani ukiulizwa hata kama umetoka usingizini, ma maana tauhid, nini maana ya tauhid, basi jibu la kujia moja kwa moja ifradullah bil ibada. Tauhid kumpokesha Allah katika ibada. Maana nyepesi na maana rahisi na nzuri kabisa. Tauhid kumpokesha Allah katika ibada. Bayana fi hadha albab, anabainisha katika huu mlango fadla tauhid, ubora wa tauhid, wa atharahu alhamida, na athari yake iliyokuwa nzuri, wa nataijahu aljamila, na natija yake ambayo iliyokuwa bora zaidi nzuri, allati minha takfiru dhunub, ambayo natija katika natija ya tauhid ama faida ya tauhid ni mtu kufutiwa madhambi. Yani mtu akiwa na tauhid, faida yake anayoipata kwa yeye kuwa na tauhid ni takfiru dhunub, kufutiwa madhambi. Liajli alhathi alayhi, kwa sababu ya umuhimu ama mahimizo juu yake, watarghibu fihi, na kupambiwa mapambio yaliyoko ndani ya tauhid. Aliposema babun, babun huwa lughatan almadkhal, Bimaana mlango ama sehemu ya kuingilia. Wastilahan, na kiistilahi neno babun ni ismun lijumlatin min alilmi, ni jina ambalo linakusanya katika elimu, elimu ambayo tahtahu fusulun wa masailun ghaliban, chini yake kunapatikana elimu na vipengele ambavyo kuna masail mara nyingi, masail ya kiilmu, vipengele vya kiilmu. Kwa hivyo tutasoma moja kwa moja leo, tutasoma ama tutaangalizia ubora wa tauhid, wama yukaffiru min adh-dhunub, na yale yanayofuta katika madhambi, yale yanayofuta katika madhambi. Wama yukaffiru, yukaffiru bimaana at-takfiru fi al-lugha as-sitru wat-taghtiya. Ukisikia neno takfir ama kufuta kilugha, maana yake ni kusitiri na kufunika. Wa shar'an, kisheria, bimaana mahwu dhanb, ni kufutiwa kwa madhambi, hata yasira bimanzilati ma'dum, mpaka inafika katika sehemu ya kutokuwepo kabisa. Yani mtu anafutiwa madhambi mpaka inafikia katika sehemu ya kutokuwepo kabisa, yani mtu atakuwa hana dhambi kabisa. Adhunub jamu dhambi, dhunub ni madhambi, umoja wake ni dhambi. Wa huwa ma taqbahu aqibatuhu, dhambi ni ile ambayo mwisho wake unakuwa ni mbaya. Hiyo ndio tafsiri ya dhambi. Dhambi ni kile kitu ambacho mwisho wake ni mbaya. Hata mwanzoni ukikiona ni kizuri kinakuvutia, lakini fahamu mwisho wa hiyo dhambi unakuwa ni mbaya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akawataja wale watu wenye sifa ya imani, alladhina amanu, wale waliomwamini Allah, wale waumini, walam yalbisu imanahum bidhulm, na wala hawakuzivisha imani zao na dhulm, hawakuchanganya imani zao pamoja na dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia waumini, amanu bimaana saddaqu biqulubihim, waumini wana sifa hii kubwa, wamesadikisha katika mioyo yao, wamesadikisha katika mioyo yao kwamba kweli wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wanatwaqu bialsinatihim, na wakatamka kwa ndimi zao, wakakiri, yani kwanza moyoni alafu kisha ulimi. Waamilu bijawarihihim, na wakatekeleza vitendo, wakafanya matendo mema kwa miili yao. Hao ndio waumini. Wameanza kusadikisha kwenye moyo, kisha wakatamka kwa ulimi, kisha wakatekeleza kwa miili yao. Hao ndio waumini. Wamefanya hayo yote nini? Katika moyo wao wameanza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakathibitisha katika ndimi zao kwamba wao ni waumini, wamemwamini Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Waamilu bijawarihihim, na wakatekeleza sasa katika viwiliwili vyao, katika matendo yaliyokuwa mazuri, wakaanza kuyatekeleza kwa viungo vyao. Wa ra'su dhalika, na kichwa cha iman, kichwa cha hiyo imani, at-tauhid, ni tauhid. Yani ili wewe uwe ni muumini wa kikweli, ili uwe ni mwenye iman, lazima kichwa kabisa cha iman ni nini? Tauhid. Lazima uwe na tauhid, lazima uwe na tauhid, ndipo sasa wewe utahesabika kuwa una iman. Lakini ukiwa na mambo mengine yote bila tauhid, manake wewe bado sio mu'min, bado wewe sio mu'min. Haya, hawa waumini ambao walam yalbisu imanahum bidhulmin, hawakuzichanganya imani zao na dhulma. Yalbisu bimaana yakhlitu tauhidahum, wamechanganya tauhidi yao na dhulma. Bidhulmi, dhulma iliyokusudiwa hapa kwanza kabisa kwa faida tufahamu, ukisikia neno dhulma, ma maana dhulm? Adh-dhulm, dhulma maana yake wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, ni kukiweka kitu katika sehemu isiyostahiki. Dhulma maana yake ni Kupeleka kitu ama kuweka kitu sehemu isiyostahiki, hapo umefanya dhulma. Ibada itakana elekezewe ya Allah, ukipeleka kwingine hapo umefanya dhulma. Na dhulma imegawanyika sehemu kuu tatu. Dhulma imegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna aina ya kwanza ya dhulma ambayo ni mtu kumdhulumu Allah, yani mja kumdhulumu Mola wake. Kuna dhulma ya pili ya mtu kujidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake. Alafu aina ya tatu ni mtu kuwadhulumu watu wengine, yani wadhulumu wenzako, sasa waja wenzako. Hizo ndo aina tatu kuu za dhulma. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii alipokusudia wale waumini, kisha akasema walam yalbisu imanahum bidhulmin, hawakuchanganya imani zao, hawakuchanganya tauhidi zao na dhulma. Dhulma iliyokusudiwa hapa ni ashirku, ni shirki, kwa sababu ndiyo dhulma ambayo watu wanaipeleka ibada, watu wanapeleka kwa asiyekuwa Allah. Hiyo ni dhulma, kama tulivyosema, wadhulmu wad'u shay fi ghairi mawdhi'ihi. Dhulma maana yake ni kukiweka kitu mahala pasipostahiki kitu hiko kukiweka. Hiyo ndio dhulma. Kwa hivyo Allah alipokusudia hapa waumini wa kweli hawachanganyi imani zao pamoja na dhulma, bimaana alikuwa akikusudia shirki, hawachanganyi imani zao na shirki. Hao ndio waumini wa kikweli. Sumia ashirku dhulman, shirki imeitwa kuwa ni dhulma liannahu, kwa sababu hiyo shirki wad'un lilibadati fi ghairi mawdhi'iha, ni kupeleka ibada katika sehemu isiyostahiki, wa sarfun laha lighairi mustahiqiha, na kuielekezea. Kwanza umeweka ibada sehemu ambayo haistahiki kuweka ibada hiyo, na pia unaielekeza ibada yako katika yule asiyestahiki kuelekezewa ibada hiyo. Ndio maana shirki ikaitwa kuwa ni dhulma. Na hii katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhi za Allah zimwendee, anasema lamma nazalat, pindi ilipoteremka hii aya hii, alladhina amanu, wale ambao wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na hawakuchanganya imani zao na dhulma. Qulna, anasema masahaba, si tulisema masahaba, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayuna la yadhlimu nafsa, ayuna la yadhlimu nafsa, je, ni nani kati yetu ambaye hajidhulumu nafsi yake? Maanake hawa walifahamu hii aya kwamba Allah alikuwa anamaanisha dhulma ya kuidhulumu nafsi, yani kwa kufanya madhambi. Kama nilivyosema mwanzoni, kuna dhulma za aina tatu. Kuna dhulma ya kumdhulumu Allah ambayo ndio hii shirki, alafu kuna dhulma ya mtu kujidhulumu nafsi yake mwenyewe kwa kufanya madhambi na maasi, hii unajidhulumu wewe mwenyewe nafsi yako. Alafu kuna dhulma ya kuwadhulumu watu wengine kwa kuchukua haki zao, kuwadhalilisha, kuwafedhehesha heshima zao. Hiyo ni katika dhulma, kuwasengenya na kadha na kadha. Sasa masahaba waliposikia hii aya, Allah anasema wale walioamini kisha hawakuchanganya imani zao na dhulma, walijua ni dhulma kudhulumu nafsi kwa kufanya madhambi. Ndio wakasema ya Rasulullah, ayuna la yudhlimu nafsa, ni nani kati yetu ambaye hajidhulumu nafsi yake? Kila mmoja amedhulumu nafsi yake, mbona sasa sisi tutakuwa hatuko katika sifa hiyo? Mtume akawaambia, qal sallallahu alayhi wasallam, laisa kama taqulun, sio kama nyinyi mnavyosema. Allah aliposema lam yalbisu imanahum bidhulmi, waumini wa kweli ambao hawajachanganya imani zao na dhulma, bimaana bishirkin, hawakuchanganya imani zao na shirki. Awalam tasma'u ila qawli Luqmana libnihi, hivi kwani nyinyi hamjasikia kauli ya Luqmani kwa mwanawe? Katika suratul Luqman, hii kauli Luqmani katika wasia aliyokuwa akimuhusia mtoto wake, hamjasikia nyinyi? Hamjasikia nyinyi kauli ya Luqmani kwa mwanawe alipomwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa sana. Kwa hivyo Allah alipokusudia hapa walam yalbisu imanahum bidhulmin, bimaana walam yalbisu imanahum bishirkin, hawakuchanganya imani zao na shirki, kwa sababu katika aya shirki imetajwa kuwa ni kama dhulma kubwa sana, inna shirka la dhulmun adhim. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu hao waja ambao hawajachanganya imani zao na dhulma, akasema ulaika lahumul amn, watu hao ambao hawajachanganya imani zao na dhulma, ulaika lahumul amn, ndio watakaokuwa na amani, ndio watakaokuwa na amani. Tena amani hiyo itakuwa duniani na akhera. Al-amnu, qala Sheikh Fauzan حفظه الله، al-amnu bimaana tamaaninatu nafsi wa zawalu al-khawfi, utulivu wa moyo na kuondoka kwa hofu. Wale watu ambao waumini kweli ni waumini kihakika, alafu hawajachanganya imani yao na shirki, watu hao ndio watakaokuwa na amani katika mioyo yao, watakuwa na utulivu wa nafsi na hofu zitaondoka katika nafsi zao. Tena amani hii iliyokusudiwa hapa ni amani ya duniani na akhera, yaani mtu ambaye hatakuwa na shirki katika moyo wake, hatakuwa na ile kuchanganya imani na shirki, anaamini mambo ya kishirikina tu, huyu mtu atakuwa na amani. Ukiacha kuamini mambo ya ushirikina, wallahi utakuwa na amani sana, utakuwa na amani, tofauti na wale watu ambao ni washirikina. Hata kama utamuona ni muumini, lakini akiwa na itikadi zile za kishirikina, itikadi za shirki shirki, wallahi hana amani mtu huyu duniani. Ndio ule utakuta mtu amejikwaa tu kidogo, anaanza kufikiria nani huyu, nani, imekuwaje, imekuwaje leo, nani ameniangalia vibaya, nani sijui amefanya hivi. Kujikwaa tu barabarani tayari ushafikiria tayari mambo ya kishirikina, umesharogwa ama nani amekuangalia vibaya, watu wana macho mabaya, yani hana amani tayari yeye, kwa sababu ya ile shirki aliyokuwa nayo katika moyo wake. Unatoka asubuhi, umeamka asubuhi, unataka kwenda zako kazini mathalan, alafu nje ya nyumba kwako unakutana na bundi. Kwa kuwa uko na imani za, uko na shirki, imani za kishirikina, unaanza kusema huyu bundi huyu sio bure, ametumwa huyu, hii safari yangu leo itakuwa ni mbaya sana, sasa sitoki leo. Hawa ambao walisema watanipata hawanipati kwa taarifa yao kadha wa kadha. Yani hata kama mtu ulikuwa uende kazini huendi tena, umeshaahirisha. Kisha nini? Kisa nini? Kisa umeona bundi tu mlangoni. Yani hauna amani tena wewe tayari, kwa kuwa umechanganya imani yako na nini? Na shirki, huwezi kuwa na amani. Umekutana na kunguru tu njiani analia mweusi, ushasema hii kunguru mweusi huyu kuna kitu hapa. Kwa nini mbona analia hivi? Alafu mbona kila anavolia nywele zinasisimka? Imekuwaje hapa? Kuna kitu, sio bure. Tayari ushaanza kukosa nini? Huwezi pata amani. Yani ukiwa na imani za kishirikina, ukiwa na imani ya kishirikina wewe katika moyo wako, huwezi kuwa na amani hata siku moja. Kuanzia hapa hapa duniani huwezi kupata amani. Utaishi maisha ya hofu, unaogopa ogopa tu watu. Mtoto wako mwenyewe umemzaa mtoto wako mwenyewe, lakini akija tu mtu bibi wa watu kisa ana macho makubwa, unaona huyu bibi ana macho mabaya huyu, asimwangalie mtoto wangu kwanza. Yaani unakuwa na hofu, una amani, una amani kwa sababu ya imani za kishirikina. Waislamu, uchawi upo, uchawi upo, hili limethibitika, uchawi upo, lakini hatufai kuwa na imani hiyo kwamba sasa ndo kila kitu kwamba tumerogwa. Sasa unakula tu chakula mwenyewe umejing'ata huko, unatafuna vibaya, umejing'ata ulimi, tayari kuna mtu ananisema imekuwaje, hebu ngoja nipigie simu. Yani kitu kidogo tu, hata ukiumwa na mafua tayari kwa mganga nimerogwa, ukifanya hivi tayari kwa mganga nimerogwa. Umekosa amani tayari kwa kuwa umechanganya imani yako na nini? Umechanganya imani yako na shirki. Sasa Allah anasema hawa waumini hao, tena wale waumini ambao hawakuchanganya imani yao, walam yalbisu imanahum bidhulmin, hawakuchanganya imani yao na dhulma na shirki, ulaika lahumul amnu, hawa watu ndio watakokuwa na amani. Siku zote mshirikina hana amani, hana raha, yani kila kitu kwake yeye ni mkosi tu.
Kila kitu kwake yeye ni nini? Ni mkosi tu, yani anaona yeye ni mkosi tu, mimi watu hawanipendi, watu wameniroga, sijui na nini. Hana amani na hawezi pata amani ya kihakika. Lakini muumini yule wa kikweli ambaye hajachanganya imani yake na shirki, siku zote atakuwa na amani tu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani suratu Ali Imran aya 51 anasema, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba bima ashraku, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa ma'wahu an-nar wa bi'sa mathwa adh-dhalimin. Yani katika mioyo ya wale washirikina hakutakuwa na amani, kutakuwa na hofu tu na mfadhaiko tu, yani hakuwezi kupatikaniwa amani hata siku moja. Watakuwa na hofu tu ukiwaona, yani mshirikina amekaa kaa tu kimachale machale, mwenyewe anaona ana machale kumbe ni hana amani. Ah, mimi na machale mimi, nywele zinisisimka, hiyo sehemu mimi sipiti. Una machale wapi wewe? Una amani. Muumini wa kikweli ni ule muumini ambaye ana amani, akipatwa na mabalaa anakuwa na imani kwamba hii imetoka kwa Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, hailitupati sisi baya lolote isipokuwa lile ambalo ametuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio muumini atakana awe nayo, na ile amani, kutulizana. Kila kitu anajua hichi kimetoka kwa Allah, iwe ni khairi alhamdulillah famin Allah, iwe ni shari alhamdulillah famin Allah, imetoka kwa Allah. Anakuwa na amani katika moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Tauba, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, tumewaahidi wale ambao wameamini kati yenu nyinyi na wakatenda vitendo vilivyokuwa vizuri. Allah anawaahidi hawaumini na waliofanya vitendo vizuri, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, tutawapa ukhalifa, tutawapa uongozi katika ardhi, wataishi katika ardhi hii kwa amani, wataishi katika ardhi hii kama vile ni wafalme, kama vile tulivyowapa amani wale waliokuwa kabla yao, kama vile tulipowapa uongozi, tulivyowafanya makhalifa wale waliokuwa kabla yao. Waliyumakkinanna lahum dinahum. Allahu akbar. Na pia vile vile tutawakamilishia hiyo dunia yao kwa umakini wa hali ya juu, alladhi irtada lahum waliyubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na tutawabadilishia wale waumini. Allah amewaahidi, hii ni ahadi kutoka kwa Allah. Yani wewe ukiwa na imani na ukafanya vitendo vizuri, ahadi hii, waliyubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na tutawabadilishia katika zile hofu zao walizokuwa na hofu, wana woga, wana nini, kuwa ni nini? Kuwa ni amani. Kwa sharti lakini, yani ukitaka wewe uwe na amani hapa duniani, sharti hili. Sharti gani hilo? Allah akaendelea kwa kusema yaabudunani, wananiabudu mimi pekee, la yushrikuna bi shay'an, hawatonishirikisha mimi na chochote, waniamini tu mimi peke yangu. Yani wafanye tu ibada hiyo kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee, na wala wasimshirikishe na chochote. Hawa watakuwa na amani, hawatakuwa na hofu duniani mpaka akhera. Waman kafara ba'da dhalik, yule atakayepinga sasa akakufuru baada ya hilo, yani umeambiwa fanye hivi bana utapata amani, ukapinga ukaona sasa wewe ni mtu wa machale, ni mtu wa nini, faulaika humul fasiqun, hao watu ndio mafasik waliomuasi Allah. Amani yao itaondoka kuanzia hapa hapa duniani, watakuwa si watu wenye amani, hawana tena amani, hakuna hata amani. Subhanallah. Na hii ni hatari sana Muislamu kuwa na imani hizi za kishirikina. Kitu kidogo tu mimi tayari watu hawanipendi bana, mimi nilijua tu, hao watu hawanipendi bana. La, usiwe na imani hiyo. Yani hao watu wafanye wanavyofanya, kama Allah alikuandikia riziki yako utaipata tu. Muumini wa kikweli anakuwa na atumanina, utulivu wa moyo, kwamba kama riziki yangu ipo ipo tu bana, wewe fanya utakavyofanya, huwezi kuondosha riziki yangu, huwezi kutoa riziki yangu alilolipanga Allah. Muumini wa kikweli anakuwa na imani hii, lililokupata halikuwa likukose, Na ambalo limekukosa halikuwa likupate. Hiyo ni qadari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muumini anaishi katika, lakini sio unakuwa na imani za kishirikina bana, ndugu zako wamekuja mpaka nyumbani, unaanza kuangalia vibaya, hawa ndugu zangu hawa. Kisa tu uliambiwa na mtaalamu wako alikwambia hawa ndugu zako hawa bana, sio wakaribishe karibishe nyumbani hawa, kidogo wanakuwa na macho mabaya na macho ya hasad, wana kadha wa kadha. Ndugu zako akija nyumbani unashindwa hata kumkaribisha ndani kwa uzuri, unafikiria ataondoka saa ngapi, unaogopa hata kumpa mtoto. Pengine ndugu zako wenyewe wamependa, mashallah, umejifungua, anakuja kuangalia mtoto wako yuko vipi, lakini unaogopa watamuonaje, watafanyaje, wapo watamweka hasad, watampiga kijicho, sijui unampa kwa masharti, amshike sikio kabisa, anza kumshika sikio, alafu ukishamshika sikio ndio nini? Ili unaondosha nani? Alafu ndio nani kwanza amefundisha mambo kushikana masikio ndio inaondosha hasad ama inaondosha bala? Nani alisema ukimshika mtu sikio ndo inaondosha hasad? Leo hiyo watu wamekuwa ukifinyana masikio. Wapi hayo mmeyapata? Zote hizi watu hawana amani kwa sababu ya imani za kishirikina katika mioyo yao. Wamekuwa na imani, yatakana wawe na utulivu, wawe na imani na wasichanganye imani yao na dhulma, wasichanganye imani yao na nini? Na shirki. Allah akasema hao watu hao wasipochanganya imani yao na shirki, ulaika lahumul amn, hao ndio watakuwa na amani duniani na akhira, wa hum muhtadun, na hao ndio walioongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ay muwaffaquna lisairi ala sirati almustaqim, wamewafikiwa kwenda mbio katika njia iliyonyooka, thabituna alayhi, tena wakiwa ni mathabiti, wako thabiti katika njia hiyo iliyonyooka, watakuwa na amani, na hao ndio walioongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, washirikina hawana amani, na nyinyi wenyewe mnashuhudia namna washirikina wanavyohangaika, wanateseka. Akikuona tu umefanikiwa kidogo, yani yeye anateseka sana, na bado na watateseka sana, waendelee kuteseka huko mpaka wakufe na ushirikina wao na roho zao mbaya. Haya, almaana alijmali lilaya, maana ya moja kwa moja ya hii aya hii, wale ambao wameamini kisha hawakuzichanganya imani zao na shirki, hawa watu ndio wenye amani na hawa watu ndio wenye kuongoka. Maana ya moja kwa moja katika hii aya, yukhbiru subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari Allah subhanahu wa ta'ala anna alladhina akhlasu alibadata lillahi wahda, kwa hakika wale ambao wamezitakasa ibada zao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee, walam yukhlitu tauhidahum bishirkin, na wala hawakuzichanganya tauhidi zao na shirki. Yani wewe ukishakuwa ni mtu wa tauhidi, jamani, jambo la shirki wewe kwako yani halipo, halipo kabisa, halipo. Ukipatwa na jambo unakimbilia moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si katika mtaalamu ama unajifanya siku hizi kuna wataalamu wapo mpaka mitandaoni, mpaka huku mitandaoni wako anajifanya wao ni wataalamu, watapeli tu wao, wanatapeli watu. Haya, narudia tena, mimi sijasema kama uchawi haupo, uchawi upo, shirki ipo, washirikina wapo, lakini muumini nitakana usiwe na imani hizo kwamba we kila kitu tu ushirikina, kila kitu tu watu wabaya sana. Unajua ushirikina sasa hivi umeenea. Mtoto analia usiku, mtoto aliangaliwa na nani? Wewe ulitembea naye wapi? Ameangaliwa, unamtembeza mtoto huko, ishakuwa vurugu tayari. Kwa hivyo haifai sisi waumini kila kitu unachopatwa unaamini tayari ni ushirikina, watu ni wabaya sana, watu sijui wameni. Muda mwingine sema na wewe jiangalia, ambao unasema umerogwa, una nini? Una nini? Basi wacha imani hizo Muislamu, kuwa na imani ya tauhid. Allah anatoa habari wale ambao wanakuwa na ikhlas katika ibada, wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee, na kisha hawakuchanganya imani zao na shirki. Hao ndio watu watakuwa na amani, hao ndio watu watakuwa na amani. Bimaana hawakuchanganya tauhidi zao na shirki. Humul aminuna min almakhawifi walmakarihi yauma alqiyama. Hao ndio watu ambao wamepata amani, humul aminuna min almakhawifi, hao ndio watu wenye amani waliopata amani kutokamana na woga, kutokamana na hofu, walmakarihi, na vile vitu vyenye kuchukiza, yauma alqiyama, siku ya Qiyama watakuwa na amani hao siku ya Qiyama. Almuhtaduna lisairi ala sirati almustaqim fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala atawaongoza katika njia iliyonyooka, watakuwa wepesi katika kuelekea njia iliyonyooka fi dunya, katika hii dunia, kama tulivyosema jamani. Allahu akbar. Nafikiri niseme sana hili, nafikiri nyewe wenyewe mnashuhudia, nyewe wenyewe mnashuhudia, na baadhi yetu pia hapa, baadhi yetu pia hapa tuko na tabia hizi, imani za kishirikina katika mioyo yetu. Kitu kidogo tu tayari watu wabaya sana. Unajua siku hizi watu wana roho mbaya, sawa, hata kama watu ni wabaya sawa, naam, wapo washirikina wapo, lakini sio kila kitu. Sasa nawe Muislamu, wewe ni Muislamu bwana, mu'min, tena wewe ni mu'min, ukipatwa na kitu wewe ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ajaba al-amri al-mu'min, ajabu iliyoje kwa mambo ya mu'min, ajabu iliyoje kwa mu'min huyu, anna amrahu kullahu lahu khair, mu'min huyu mambo yake yote ni khair, mambo yake yote yanayompata ni khair. In asabathu sarraan, in asabathu dharraan fasabara fakana khairan lah, akipatwa na madhara, akipatwa na shari, mambo mabaya, akawa na subra, inakuwa ni khairi kwake yeye. Wa in asabathu sarraan fashakara fakana khairan lah, akipatwa pia na mambo ya mazuri yenye kufurahisha, akawa ni mtu mwenye subra, inakuwa ni kheri kwake yeye. Ajabu iliyoje kwa mu'min. Kul lan yusibana illa ma katabahu Allahu lana huwa maulana. Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachotupata sisi illa kimetoka kwa Allah. Allah ndiye mwangalizi wetu, Allah ndiye anayetuendesha sisi, kinatoka kwa Allah. Muumini atakana awe hivyo, alafu awe na tamaaninatun nafsi wa zawalul khawf, kuondoka kwa hofu na kupata utulivu wa moyo. Tulizana moyo wako, itmain ayuha almu'min, tulizana ewe mu'min, kuwa na utulivu, kuwa na amani ya moyo ewe mu'min. Fahamu kila lililokupata halikuwa likukose na kila lililokukosa halikuwa likupate. Munasibatul aya lilbab, mafungamano ya aya hii kuletwa katika mlango huu wa fadhila. Nafikiri tumeelezea hapa mwanzo kabisa, tunazungumzia fadhli tauhid, ubora wa tauhid, wama yukaffiru min adh-dhunub, na yale yanayofuta katika madhambi. Annaha, kwamba hii aya dallat ala fadli tauhid, ni inatolea dalili katika ubora wa tauhid, kuonesha nini? Kuonesha ule ubora wa tauhid. Hii aya inaonesha ule ubora wa tauhid wa takfirihi lidhunubin, na namna tauhid inavyofuta madhambi, namna tauhid inavyofuta madhambi, inavyokuelekeza katika njia iliyokuwa nzuri. Muumini ukiwa na tauhid, basi unaelekezewa katika njia ambayo kwamba ni nzuri, na huwezi kuwa na imani za kishirikina, kwa sababu ukiepushwa ama ukijiepusha na shirki, basi wewe umesalimika, tena umesalimika duniani na akhera. Duniani utakuwa umesalimika na hofu na woga, mambo yote yale machafu na maovu. Fikiri tunaona hali za washirikina namna zilivyokuwa. Kwanza washirikina licha ya kuwa wana hofu, wana uoga, hawana amani, lakini washirikina ni watu ambao wana mambo ya kifedhuli sana. Washirikina watu wenye mambo ya ajabu mno, mabaya, machafu sana washirikina. Utaona hakuna mambo yao mazuri mazuri, mambo yao siku zote machafu, mambo yao siku zote mabaya, mambo yao siku zote maovu tu. Mara wakae kutembea uchi huko, wakikutana kwenye vikao vyao wako uchi, kinachofanyika huko ni uzinifu tu. Mara sijui wanalala makaburini. Ya sasa mambo ya hofu hofu, sijui mara wanapana ungo angani. Sasa vitu yani hawana Mambo yao yote yani ni mabaya tu, maovu maovu, mambo ya shirki. Unaambiwa sijui mara ulete kuku, sijui akishachinjwa ule unakunywa damu yake. Sasa damu kweli unaanzaje kunywa damu? Au unaambiwa sijui ufanyaje, ukae pale kwenye utafute sijui nini unywe mkojo wake sijui, subhanallah. Mambo yao yote ni mabaya, maovu, machafu tu, mambo ya kishirikina. Wallahu musta'an. Allah atuthibitishe katika tauhid, atuweke mbali na shirki na washirikina. Ma yustafadu min al-aya, faida zile ambazo tunazipata katika hii aya. Kuna faida nyingi zinapatikana hapa, tumewekewa takriban faida nne. Hii aya hii ya Allah ambayo tumeanza nayo siku ya leo, alladhina amanu, wale ambao wameamini, wale waumini wa kikweli, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na hawakuchanganya imani zao na dhulma. Ulaika lahumul amn, hao ndio watu wenye amani, hao ndio watu watakaokuwa na amani. Wa hum muhtadun, na hao ndio watu walioongoka. Faida tunazipata katika hii aya, jambo la kwanza, fadlu tauhid wa thamaratuhu fi dunya wal akhirah. Faida ya kwanza tunaipata fadlu tauhid, ikiwa ni fadla ya tauhid, wa thamaratuhu fi dunya wal akhirah, na matunda yake, matunda ya tauhid duniani na akhira. Hapa tunaona wale waumini alafu hawajachanganya imani yao na shirki, watapata nini hapa duniani? Watapata amani duniani na akhira, watakuwa na amani. Watu wa tauhid watakuwa na amani. Hayo ni matunda hayo duniani na akhira. Wallahi alazim, lau kama watu wangelifahamu ubora wa jambo hili la tauhid, umuhimu wake ulivyokuwa mkubwa duniani na akhira, basi vikao vingi ambavyo sisi tunakutana tungelikumbushana katika tauhid. Ina umuhimu mkubwa sana ndugu zangu. Tauhid ina umuhimu mkubwa sana sana sana, na wala si jambo la kuachwa, wala si jambo la kupuuziwa, wala si jambo la watu kukaa tu hivi na kuliacha. Yatakana tuifahamu tauhid, tuwe nayo tauhid, tuishi maisha ya tauhid. Faida kubwa sana tunaweza kuipata fi dunia wal akhirah. Sijui sasa, pengine labda kuna watu wanachoka wakikaa katika durusi kama hivi, pengine kuna watu wanachoka, wanaona wanapoteza muda, wenyewe washazoea kuzunguka huku, mara afike huku, apande na yeye aongee, afanye hivi, afanye hivi, acheke, afanye hivi. Labda pengine wako watu wa namna hiyo. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na aongoze wao, kwa sababu jambo la tauhid ni jambo ambalo ni zuri sana na linatakikana sana tuishi nalo sana katika maisha. Hiyo ni faida ya kwanza. Tunaweza kuona ubora wa tauhid, fadhila yake pamoja na matunda yake yanayopatikana duniani na akhira. Faida ya pili, anna shirka dhulmun mubtilun liliman. Tunaweza kuona faida ya pili ya kwamba shirki kama shirki namna ilivyo. Hai, naam. Tunaweza kuona shirki namna ilivyo dhulmun. Kwanza ni dhulma kama ilivyokuja katika aya, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirka ni dhulma kubwa sana, dhulma mbaya. Tena dhulma hii, shirki hii ambayo ni dhulma, mubtilun liliman, ni yenye kubatilisha iman. Yani wewe ukiwa ni mu'min lakini ukawa na shirki, bado sio wewe, si katika waumini. Muumini wa kweli hana shirki. Mubtilun lilimani billah in kana akbar au munqisu lahu in kana asghar. Shirki ni yenye kubatilisha imani ikiwa ile shirki ni kubwa, kama tulivyoelezea mwanzoni kule, kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo. Shirki ile kubwa ile huwa ikabadilisha imani na huwa ikawa ni sababu ya kumtoa mtu kabisa katika Uislamu, yani mtu anatoka kabisa anakuwa huyu si Muislamu. Shirki kubwa.
Nayo ni kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja naye. Au unamwabudu Allah lakini una kitu kingine pia bado uko nacho ambacho hichi pia na chenyewe kuna ibada unaelekezea huko, kama vile kuchinja. Yani wewe sawa unamwamini Allah, unamwabudu Allah, lakini ikifika kuna mahali ama kuna muda wewe unachinja kwa ajili ya mizimu, unachinja kwa ajili ya kufanya matambiko, unachinja kwa ajili ya kutoa kafara za majini na kadha wa kadha. Hii ni shirki kubwa sana, hii kubwa hii, ambao huwa ikamtoa mtu kabisa hata katika Uislamu. Ama pia wewe ni Muislamu unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, unamwamini Allah, lakini ikifika kuna sehemu ama kuna muda huwa ukakaa hivi ukamuomba asiyekuwa Allah, unaomba kaburi, unaenda kwenye kaburi kule, wazee tumekuja, wazee wetu, wazee wetu nyie mmetangulia kaburini, tumekuja wazee wetu, tuangalieni wazee wetu, tusaidieni kadha wa kadha. Enda kuambia kaburi likusaidie, kaburi la kusaidia nini? Au kuna mti unaambia huu mti hapa wapo mababu zetu hapa, mizimu ya mizimu ya mizimu ya ukoo wetu iko hapa yote. Sasa unakuta mtu ameenda kwenye lile mti likubwa, limbuyu likubwa, wanaanza pale wanapeleka sijui vitu gani, wanaanza kaa pale, wanaanza kulia, wazee wetu tumekuja, wazee, wazee tuangalieni, wazee, wazee tusaidieni, sisi vijana wenu. Sasa mti unasaidia nini? Hii ni shirki kubwa, hii inamtoa mtu katika Uislamu, shirki mbaya sana hii, dhulma. Au unapotaka ulinzi wako wewe unataka ulinzi kutoka kwa wapi? Kwa sababu naam, huyu mtu ambaye anaswali, hata kama ukawa unaswali, lakini katika swala pale katika suratul Fatiha kuna tauhid pia pale katika suratul Fatiha kuna nini? Kuna tauhid. Asilimia kubwa ya suratul Fatiha ni tauhid, ndani yake tunafundishwa ikiwemo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu pekee ndiye tunayekuabudu Allah, na wewe tu pekee Allah tunayekutaka msaada. Hii ni tauhid. Tunamwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Iyyaka na'budu, tena imeanza iyyaka. Ingekuja na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, hapa ingekuwa na upungufu kidogo, lakini ilianza iyyaka, manake wewe pekee tu, wewe pekee, iyyaka, wewe pekee yako, na'budu ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka, na ni wewe tu peke yako, nasta'in, ndiye tunayekutaka msaada. Sasa iweje ukatake msaada kwingine? Muislamu mpaka leo sijui wapo, lakini wapo na nyinyi wenyewe mnashuhudia. Muislamu ita anatafuta ulinzi na enda mahali sijui kwa bibi yake sijui kwa nani huko kina kajamba nani, anakalishwa, anaanza kuchanjiwa. Sasa tunakuchanjia hapa, tunakuwekea ulinzi, kinga yako, anachanjwa kwenye kichwa huku, kwenye paji la uso, kwenye mashavu, mgongoni, sijui kwenye uti wa mgongo, kiunoni, kote huko anamwambia sasa hii ni kinga hapa, mtu hakugusi, hugusiki wewe, haurogeki wala chanjiwa kila mahali, unachanjwa chanjwa viwembe, kutana na mtu chale kila mahali. Eti ndio nini? Ndio ulinzi sana wekewa hapo, na mtu anajisifu kabisa, mimi unichezei, mimi nimechanjiwa, mimi kadha wa kadha. Shirki hiyo. Ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Kinga ya kweli, ulinzi wa kihakika unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mlinzi, kama vile unavyosema katika sala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hivyo hivyo muumini wa kikweli hataki ulinzi, hataki msaada ila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umepatwa na majambo yako mabaya, mambo ya shari, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa yameyumba kwako wewe, umepata tabu, ufukara unakuandama, omba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tunaambiwa lete sijui kuku hapa, lete sijui mbuzi hapa, mtoe mama, mpaka inafika mahali subhanallah, mtoe mama yako, mtoe baba yako, mtoe mume wako ili upate mali. Vipi inakuwa hivi? Yani kaifa yakun? Kwa sababu tena mambo ya kidunia tu ambayo tutaishi na kufa na kuyaacha. Kwa hivyo watu wajiepushe sana na shirki, tena wawe makini sana. Kagueni, kila mmoja akague ibada zake. Yani kila mmoja kati yetu sisi hapa, kianza na mimi mzungumzaji pamoja na nyinyi wasikilizaji, kila mmoja aanze kukagua ibada zake, kila aina ya ibada. Nikisema ibada ni ismun jami'un lima yuhibbuhu Allahu wa yarda. Ibada ni jina linalokusanya kila kitu anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia.
Min alaqwali wal af'al, katika maneno na vitendo, aldhahira walbatina, vya siri ama vya dhahir. Kila mmoja aanze kuchunguza ibada zake sasa. Sawa, pengine wewe unaswali, ukienda pale unaswali kwa ajili ya Allah. Haya, kuna muda wa kuomba dua, unaomba dua, unamuomba nani? Kuna muda nitakuwa uchinje, haya unaambiwa uchinje, unachinja kwa ajili ya nani? Unachinja nini kwa ajili ya nani? Kichinjwa chako unaelekezea wapi? Haya, ulinzi, tunataka ulinzi, tunataka hifadhi. Unataka wapi wewe ulinzi wako? Ulinzi wako unaupata kutoka wapi? Tunataka msaada, usaidizi. Usaidizi wako unaupata kutoka wapi? Kutoka katika pete. Kuna pete ya bahati siku hizi zipo, watu wanaziuza huku mapete za bahati, sijui mapete za nini. Mtu anakutana naye amevaa pete likubwa hapa mkononi kwake la kijani, sijui leusi, sijui la rangi gani, alafu anasema hii ndio pete yangu mimi, huu ndio ulinzi wangu mimi, ama hii ndio bahati yangu mimi, huu ndio uongozi wangu unaniongoza mimi. Shirk. Mtu amevaa bangili likubwa hapa mkononi, alafu anasema hii ndio kinga yangu mimi, uniambii kitu bwana. Ama li subhanallah, vipi unapata wapi wewe ulinzi wako? Unapata wapi msaada wako? Kama ni kwa Allah, walillahi alhamd. Lakini kama ni kwa asiyekuwa Allah, hiyo ni shirki. Hiyo ni shirki. Na mwisho wa shirki ni majuto. Mwisho wa shirki ni majuto tu, kwa sababu hapa duniani, kwanza hapa duniani utaishi huna amani. Pia ukishakufa huko mbele ya Allah ni adhabu tu, kwa sababu ni dhambi kubwa ile la shirki. Allah hasamei na ni moja kwa moja motoni direct kwa dhambi hili la shirki. Hapa duniani utaishi huna amani, kwa sababu nyewe angalieni washirikina, waangalieni tu, hata hao wenye mamali ambazo mali wamezipata kwa njia ya ushirikina, waangalieni tu maisha yao. Utakuta kuna mwingine anaambiwa asilale kitandani, alale chini. Mara kuna mwingine anaambiwa alale kwenye jeneza. Mara kuna mwingine anaambiwa alale makaburini. Yaani unakuta mtu tajiri ana nyumba nzuri, ana maisha mazuri, ana magari, lakini kwa kuwa amepata kwa njia ya ushirikina, kuna sharti hapo, usilale hata kwenye nyumba, kalale huko kwenye jeneza, kalale sijui kwenye makaburi, kalale kwenye miti, kalale msituni. Au mwingine unaambiwa haya, hata hicho kitanda mwenyewe umekinunua pengine na hela, lakini usilalie hicho kitanda, lala uvunguni, ingilia huko chini kwenye uvungu kama panya, ulale huko. Sasa yote yani utaishi hapa duniani huna amani, huna raha. Pia hata ukifa mbele ya Allah ni adhabu juu ya adhabu. Hakuna mafikio mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama mtu aliishi na shirki hapa duniani. Kwanza hapa hapa duniani wewe utaishi huna amani, miskin, fukara, uko na hofu kila kona. Pia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukifufuliwa wewe hautaweza kukutana na Allah kwa njia ambayo ni nzuri. Hiyo ni faida ya pili tuliyoipata. Hakika shirki ni dhulma ambayo inabatilisha imani ya mtu aliyokuwa nayo, kama ile shirki itakuwa ni kubwa ama inapunguza imani ya mtu kama ile shirki ni ndogo. Shirki ndogo tulitaja hapa, mfano wake ni kama vile arriya. Hii inaendea katika kupunguza nini? Kupunguza imani ya mtu. Haya, faida ya tatu, anna shirka la yughfaru, shirki haisameheki, shirki haisamehewi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili limethibitika katika aya. Allah anasemaje? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi dhambi la kushirikishwa. Allah hasamehi dhambi la ushirikina. Ikiwa mtu atakufa na dhambi hili, kwa Allah hasamehewi. Lakini ikiwa mtu atakufa akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na madhambi mengineyo, madhambi mengine, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamsamehe akitaka, ama anaweza akamwadhibu akitaka. Lakini ukienda na dhambi la shirki kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna msamaha, imma kama utakuwa utatubia hapa duniani, tena ile tauba ya kikweli, tauba as-sadiqa khalisatan lillah, ukatubia ukajuta ukaleta istighfar kwa dhambi hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe ndio utakayepata msamaha kwa Allah. Lakini kinyume cha hapo, ndugu yangu Muislamu, kinyume cha hapo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna salama ikiwa mtu atakwenda mbele ya Allah na shirki. Haijalishi Amefanya nini? Amekwenda kuhiji, sijui amekwenda kutoa sadaka, amejenga misikiti, amejenga madarasa, amechimba visima, amelisha maskini, amelisha mayatima, lakini ana hii dhambi ya shirki bado ako nayo hii. Bado kuna muda ukifika, anaenda kwa kijijini, anachinjia mizimu, anaenda anaomba makaburi, haijalishi amefanya nini mbele ya Allah. Kama kuna shirki ni mavumbi matupu, na hawezi kupata msamaha kwa Allah akiwa atakufa na dhambi hilo. Lau atakufa na dhambi hilo, kwa Allah hakuna msamaha. Faida ya nne, anna shirka yusabbibu alkhawfa fi dunya wal akhirah, hakika ya shirki inamfanya mtu awe na hofu, inamfanya mtu aishi maisha ya kioga duniani na akhira. Kama tulivyoelezea hapa, utawaona tu washirikina hawana amani. Kitembea kidogo ukijikwaa, nimerogwa, mshirikina, sijui nani, akijing'ata ukutana sijui na mtu, nimepishana naye huyu, nywele zimesisimuka, sijui nywele zimesisimuka, sijui vitu vikaanza kufanyaje. Na majuzi juzi hapa kulitokea huu ujinga huu, sijui Allahu musta'an. Watu wanakuja na itikadi wasema kuna watu ukishikwa bega inapotea. Ambapo nafikiri wenyewe tuliona ubaya wa shirki namna ilivyokuwa, madhara yake ilivyokuwa ni makubwa. Watu wengine waliuawa dhulman, waliuawa kwa dhulma kabisa. Kwani wewe eti amenishika bega alafu mwili ukasisimuka? Kumbe ni watu ndivyo walivyo hivyo na maumbile yao ya ajabu ajabu, alafu wanakuja kutuletea itikadi zao za kishirikina, kuja kuwadhuru watu kwa dhulma. Yani amenishika, kwa nini anishike bega? Alafu kwa nini mwili umesisimuka? Kwa nini imekuwa hivi? Allahu akbar, Allahu akbar. Mpaka ikafika mahali sasa, ili ulinzi sasa wa hii, ili sasa hata ukishikwa bega zisipotee, basi hakikisha unavaa nini? Unavaa nini? Pini, unaweka pini kwenye mkono wako na ndulele, unachukua pini unachomeka kwenye ndulele, sijui tula, alafu unaweka na raba bendi unavaa mkononi. Hapa sasa inakulinda hata ukishikwa bega hazipotei. Huu ni ushirikina. Huu ni nini? Huu ni ushirikina ndugu zangu, huu ni shirki. Kama kweli hayo yapo ya kushikwa bega na kupotea, basi yatakana watu watake ulinzi kutoka kwa Allah. Kama kweli yapo na ushirikina wao hupo huo wanaofanya, watu watafute ulinzi kwa Allah. Kinyume na hapo, sijui kusema kutafuta pini, sijui na kuvaa pini, sijui na huu ni ushirikina. Na tuliona madhara yake ilivyokuwa makubwa. Watu waliuawa, watu walipigwa kwa dhulma tu, kisa umemshika mtu bega bahati mbaya barabarani ama kwenye nini. Kwa nini anishike bega? Mwili umesisimka sijui. Shirki yusabbibu alkhawfa fi dunya wal akhirah. Shirki ni sababu kubwa sana inasababisha watu waishi maisha ya kioga, wanaishi maisha ya hofu duniani. Hapa duniani hapo utaishi maisha ya kioga kioga tu, na hata pia ukifa huko akhira maisha yako yatakuwa ni uoga tupu, hautapokelewa vizuri na Allah. Lakini ukiwa na imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu, wale ambao wamemwamini Allah, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na hawakuizichanganya, hawajachanganya imani zao na shirki, ulaika lahumul amnu, hao ndio watu watakaokuwa na amani, hao ndio wataishi maisha ya amani hapa duniani. Wahum muhtadun, na hao ndio walioongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu waishi maisha ya amani jamani, watu waishi maisha ya tauhid. Ukitaka amani wewe hapa duniani, ishi katika misingi ya tauhid, wacha kuchanganya na shirki. Kila kitu unaona ni shirki, ushirikina tu, nimerogwa watu. Ishi maisha ya tauhid. Ishi maisha ya tauhid, ishi maisha ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni hofu kuwa nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote hapa duniani hakuna anayeweza kukudhuru wewe, hakuna anayeweza kukuletea madhara wewe illa ma sha Allah. Hakuna anayeweza hapa duniani kukudhuru. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza wewe kukuletea madhara ila akitaka Allah. Hakuna kitu chochote hapa duniani kinaweza kukuletea manufaa ila akitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wakusanyike ulimwengu mzima waseme huyu sasa tumdhuru fulani, tumfanyie uadui fulani, lakini kama Allah hajataka, uadui huo huwezi kukufika mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atake.
Hata hao washirikina hao, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, huo uchawi wao ushirikina hauwezi kumdhuru yoyote yule illa biidhnillah. Wama hum bidarrina bihi min ahadin, haukuwa huo uchawi ni wenye kumdhuru yoyote illa kwa idhni ya Allah. Sasa kama muumini Muislamu unajua hili, unalifahamu hili, kwa nini usiishi maisha ya tauhid? Kwa nini usiishi maisha ya aqida sahihi, tauhidi, ukampokesha Allah, ukafahamu kwamba hili alhamdulillah limetoka kwa Allah, alhamdulillah litaisha kama alivyoleta Allah mitihani ile, kama alivyoileta Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo hivyo ataiondoa kwa idhni yake Allah. Muislamu atakana tuishi kwa tauhid ili tuweze kupata nini, ndugu zangu? Tuweze kupata amani ya moyo fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Na naktafi bihadha kwa siku ya leo, tutaishia katika hili ambayo tulikuwa tumeizungumzia aya nzuri sana hii, kuwaelezea waumini na sifa zao wakiwa watamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wasichanganye imani yao na shirki, basi hao ndio watakaokuwa na amani fi dunya wal akhirah wa hum muhtadun, na hao ndio walioongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum. Jamani, mimi sitakuwa na la ziada tena mpaka kufikia hapa, mimi nitakuwa nimeishia hapa. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, miongoni mwa wale watu wenye kusikiliza maneno yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi biidhnillahi ta'ala. Kama kutakuwa na swali, kama kutakuwa na mahala pajieleweka, naam, tafadhali, muda wake huu na muweze kuuliza yale maswali yenu. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.